Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Na ndio maana leo nikapenda tuweze kuzungumzia changamoto za matatizo ya figo. Mara nyingi walio wengi wamekuwa wakijiuliza nini chanzo, nini sababu ya figo kuweza kuleta changamoto. Figo zinaweza zikapata shida ikiwa pengine utakuwa na changamoto nyingi tofauti tofauti zinazohusiana katika ulaji na unywaji au matumizi ya vitu fulani fulani ambavyo hakika vinaweza vikaathiri. Kama tunavyofahamu, kazi ya figo ni kuchuja sumu katika damu ili ziweze kutolewa nje kwa njia ya ngozi au njia ya takamwili, ila pamoja na kushirikiana kibofu katika habari hiyo. Lakini kumbuka, figo zina kazi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, kama tunavyofahamu kwamba ndizo zinazofanya kazi kwa uwiano wa karibu sana na habari ya moyo. Nadhani mtakuwa mnajua wazi kwamba wengi ambao wanakutwa na matatizo ya figo, unakuta tayari pia ana tatizo la pressure. La au wengine unakuta anapokuwa na matatizo ya pressure sana, anakatazwa kutumia sana dawa za matatizo ya pressure, anaambiwa kwamba utakapotumia sana inaweza kukuharibia figo, lakini huwa hawajui. Huwa iko hivi. Figo ziko mbili katika mwili wa mwanadamu, na hizo figo zina uhusiano wa karibu sana wa utendaji kazi katika moyo, ambapo ndiyo hiyo mishipa au mirija ambayo inatambulika kitaalamu kama renal arteries na renal veins, ambazo hizo ndizo zinazohusika moja kwa moja kutoa damu safi ya oxygen inatoka kwenye figo inakuja kwenye moyo, damu chafu ya carbon dioxide inatoka kwenye moyo inakuja kwenye figo kwa ajili ya kuchujwa. Sasa ule upishano wa damu safi inaingia, damu chafu inatolewa, damu safi inaingia, damu chafu inatolewa, huwa ni ukaribu ulio katika upande wa moyo na figo. Na ndio maana tulikuwa tukishauri kwamba kwa wewe ambaye pengine uliwahi kuambiwa vyanzo hivi vinasababisha figo kuferi, ni vyema ukajitahidi uweze kuviepuka, kwa sababu figo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na ndio maana wengi ambao wamekuwa na matatizo ya figo, walio wengi wamekuwa wakikata tamaa, hasa wanapoambiwa hakuna tiba na vitu vinavyofanana na hivyo. Labda pengine pia nizungumzie kwa kifupi sana ni kwa nini wanasema figo hazina tiba. Figo zinayo tiba, lakini si tiba kama zile pengine zilizozoeleka, yani kimaanisha hospitali na vitu vinavyofanana na hivyo, kwa sababu mara nyingi kinachosababisha figo kuferi ni vitu vilivyo nje ya viini hai katika damu, yani watu wa sayansi wanaita microorganism is out of microorganism. Ni kwamba mchakato tu wa mwili unakuwa umetengeneza sumu ambazo hakika zinaenda kufanya figo zinaferi. Hivyo huwezi kutumia antibiotic, huwezi kutumia kitu kingine zaidi tu labda pengine ya kupewa painkillers kama itakuwa kuna maumivu yoyote, au kujikuta either unaambiwa tu kwamba ufanye dialysis. Na ndio maana tumekuwa tukiwashauri kwa wale ambao pengine mmekuwa na vyanzo au dalili za matatizo ya figo, ni vizuri kuweza kufika vituo vya afya vilivyo karibu na ninyi, au mwaweza kutufikia katika vituo vyetu vya huduma Fadhaget Nutrition Science, ambapo tuko takriban nchi nzima hapa Tanzania, lakini pia tumekuwa tukitoa huduma ndani na nje ya nchi. Wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo hayo wakiwa Amerika, wakiwa Hobart, Tasmania, pale Australia, wengi wakiwa hapo Omani tumekuwa tukiwasaidia, na Lazia ambayo iko Arabuni. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamekuwa na changamoto za figo, kwa sababu nchi zile wengi wamekuwa wakitumia vyakula ambavyo pengine ni vyakula ambavyo si sahihi. Aidha, pengine niingie moja kwa moja kwenye vyanzo vya matatizo ya figo. Figo zinaweza zikaferi ikiwa umetumia pombe kupita kiasi. Ikiwa umetumia pombe kupita kiasi, inaweza ikasababisha figo yako kuferi. Na ndiyo maana tulifafanua tukasema kwamba pombe huwa ni dawa. Sasa dawa inapozidi mwilini inaenda kumeng'enywa katika figo, na ndicho chanzo kinaweza kusababisha kwamba figo zinaweza zikachoka, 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 baadaye zikaferi. Tulipata kufafanua kwa wale ambao wameshindwa kabisa kuacha pombe ni kiasi gani ambacho anaweza akatumia. Na hiyo ni ripoti na taarifa kutoka Wizara ya Afya Ulimwenguni, WHO, ambapo walieleza kwamba mwanamme kama utakuwa umeshindwa kunywa pombe kabisa, yani kuacha pombe, basi jitahidi utumie at least uniti 4 tu, ambazo hizo uniti zitakuwa ni mjarabu na zinaweza kukusaidia kama vile wanavyosema kimea nafaka nzima katika bia. Lakini kwa mwanamke unatakiwa kutumia uniti 3 tu Ambazo ndizo hizo zinaweza kusaidia na zisikuathiri kama ambavyo pengine unaweza ukaathiriwa. Na ndiyo maana Mamlaka ya Viwanda na Biashara kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO liliweza kutoa angalizo na likatoa masharti na maelekezo kwamba kila unapotangaza kilevi, basi mwisho wa tangazo watajie kwamba ni hatari kwa afya zao. Na ndio maana utashangaa bia wanatangaza, lakini mwisho wa siku wanafikia hatua fulani wanasema matumizi ya pombe kupita kiasi. Hao hao wanaotangaza matumizi ya pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako, tafadhali kunywa kistaarabu. Ni kwa sababu yale ni masharti, kusema vile hawapendi, lakini masharti kwa sababu ilishapimwa ikaonekana kwamba wengi hawafuatilii mfumo huo wa uniti 3, hawafuatilii mfumo huo wa uniti 4. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukazifahamu hizo uniti? Unity huwa zina summarization yake iko hivi kwamba ili kuweza kutambua kwamba bia unayoitumia au pombe unayoitumia, aina yoyote ya pombe unayoitumia ina unit ngapi, basi huwa unachukua ujazo wa ile chupa husika ya pombe. Ukishachukua ujazo wa ile chupa husika ya pombe, unazidisha na kilevi. Ukishazidisha na kilevi, unagawanya kwa 1000. Jibu litakalopatikana huwa ndizo unity. Sasa tutoe mfano tu pengine kwa bia ya hapa nyumbani wanaita Roko Beer. Tukizungumzia habari ya bia ya Safari, huwa mara nyingi ina milizi 500. Sasa unachukua ile 500 unazidisha na kilevi, na bia hiyo mara nyingi kilevi chake ni 5%. Kwa hiyo unachukua ile milizi 500 unazidisha na 5 ambao ni kilevi, unagawanya kwa 1000. Jibu utakalopata ni unity. Na siku zote ukipiga calculation hiyo, hata kama ni hesabu ya kawaida, jibu litakalopatikana ni 2.5, ambayo tayari bia moja local bia ya nyumbani ina unit moja, ina unit 2.5. Kwa hiyo unapokuwa umetumia bia mbili, uko kwenye unit 5, umeshapita zile tunazoziita unit 4 kwa siku kwa afya, ambayo ni maelekezo ya WHO, Shirika la Afya Ulimwenguni. Na ndio maana tukashauri, ikiwa pengine umekuwa ukitumia pombe na umetumia kwa miaka ya kutosha na umeshindwa kuacha kabisa, huwa tunakuwa na ushauri wa ziada. Tunakuwa tukiandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kumsaidia yeyote ambaye ameshindwa kuacha pombe kabisa, alitamani aache pombe lakini anakuta ile ashki ya kutumia pombe bado inamnyemelea. Huwa tunakuwa tukiandaa virutubisho tiba kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo pombe ni moja ya sababu zinaweza kufanya figo ikawa haifanyi kazi vizuri. Kitu kingine namba 2 ni matumizi ya dawa bila ya kuwa na ushauri wa kidaktari. Haijalishi ni dawa za kiasili au dawa za hospitali. Ikiwa dawa zitatumika bila kuwa na ushauri wa kidaktari, inaweza nayo ikasababisha figo zikafeli. Na ndiyo maana hata madaktari sasa hivi wamekuwa ni waelewa na wako makini. Hushauri usitumie dawa bila ya kuwa na ushauri wa kidaktari. Edha pengine una tatizo la figo na una tatizo la vidonda vya tumbo na wakati huo huo una tatizo la sukari. Pengine mtu mmoja umejikuta na matatizo zaidi ya 5 na umetumia dawa nyingi tofauti tofauti, lakini bado haujafanikiwa kupata uponyaji. Usikate tamaa. Jitahidi tutembelee Fadhaget Nutrition Science, ambapo nimeeleza wazi tunapatikana hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Lakini zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna swali lolote linalohusika na afya, nipigie kwa namba ya 0757 93 13 76, namba ya 0757 93 13 76.